Maokoto pinga mbwanga wili porororo. Oa, sikiliza eneo, zingatia maokoto. Hapo ndo watu wanapotafutana, interview hazishi.
Ndio.
Nani tatizo? MX Carter.
Ehe.
Nataka nijue tu.
Kwa nini?
Shida kwa nataka nijue ila kinani mlolipa ndo imepatikana vipi yani? Zingatia maokoto. Lakini jamani watu hamjafanya promotion. Promotion tumefanya baba.
Tumefanya.
Ngoma imedude limeenda. Kama vipi basi?
Kuna nini?
Kama vipi basi bwana?
Mbona unazunguka zunguka mzee? Kuna nini?
Tukutane Basata. Basata bwana njioni. Wewe mkataba uliusoma ukauelewa? Ndio. Mkataba ulisemaje? Mimi nitachukua baba asilimia zina hivi. Kwa mkataba pia tumesaini tujui. Soma mkataba, unasoma lugha ya sheria kama unasoma nani bwana? Gazeti la nani? La Kiokote. Kachukua manati kapiga Kiokote, kachukua okotajiwe kampiga ndege.
Aha.
Watu wamekuwekea vipengele vyao umejaa.
Kuna hiki na hiki na hiki. Watu wakajaa.
Kaka, kuna taarifa hata yule mtoto Lui nasikia sasa hivi sio mchezo.
Kwamba maokoto au?
Maokoto wapi kaka? Madeni.
Madeni yanatokana na nini sasa?
Si management wamewekeza, wanataka hela yao.
Mbona ngoma zinaenda?
Ngoma zinaenda lakini hela haijarudi. Na mkataba.
Yaani hela haijarudi kivipi sasa?
Yes, sasa ili tuachane lazima kila kitu kilipwe. Wewe si unaishi Masaki kama unavyokubali, unaishi wapi?
Selewi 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 nene.
Yaani mikataba sasa hivi sio mchezo, ni vurugu mzee wangu, vurumai. Alafu kibaya zaidi, na Basata wamezungumza juzi, vijana wetu wengi ambao wapo kwenye mziki, wengi ambao tuko hapa, tulitoka mtaani, watu wameachia ngoma kwenye vigodoro.
Aha.
Blaza Jayala naomba ni perform.
Aha.
Ya bana panda. Watu
Kaiti.
ngoma imeiti. Star.
Mhm.
Hujui chochote.
Mhm.
Superstar ambaye umetoka tu kimazingara, yani kwamba ile tayari tuna kipaji yani.
Mhm.
Hujui chochote yani, watu wanakupa hata kikulipa 500,000 unaona hela.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaambia bwana Msabato Jayala nakupiga, kumbe upigwi wala nini. Ukiangalia unaona kweli kana nipiga hivi. Yaani wewe unakuwa unaishi katika hujui, unaishi katika dunia ya kudhania dhania.
Hujui.
Bwana mkataba utakupa nyumba, tutakupa gari. Nyumba na gari. Lete mkataba. Kwacha. Kumbe walisema utoki mpaka utulipe. Soma vizuri mikataba hujui. Sasa kuna ile swala la hatuitaki Ziiki ni ya Diamond.
Ndio. Ziiki Media.
Anashare. Wewe hujasikia? Wewe hujui Msabato?
Mimi nimesikia kwamba Biggie ana share Ziiki Media.
Bigi. Ndugu yangu, kwani ni ndugu yangu mnamuita Bigi? Mnambigisha sana ndugu yangu.
Biggie ana share Ziiki Media. Ana kishia chake.
Brother Nasibu, mimi ndilo nitoe.
Mtu ambaye kupita kila kitu utamwita Biggie tu.
Bigi, yani kwamba ndo mkubwa, ndo mkubwa.
Ni wewe mwenye nyumba wangu nyumbani namuita Biggie.
Ndo kwa Bigi yani wanamaanisha kwamba mtu fulani kajipata.
Biggie, vumilie kidogo. Biggie mtu fulani amejipata. Hata wewe mwenyewe mimi nakuitaga Biggie sometimes.
Mimi sitaki hiyo. Wewe Msabato unatuchota. Ndio maana mimi hapa sifa sitaki kumpeleka kwa bro.
Wewe usikie kila siku nasemaga shangazi Biggie hapo. Sinasemaga shangazi Biggie.
Shangazi Bigi.
Bosi wangu namuita Biggie.
Ukiwa unamaanisha mama pale.
Mama, bwana shangazi Biggie. Hivi wewe.
Sasa watu wanasema Bigi ana share pale.
Watu hawataki wakina nani sasa? Wakina nani?
Watu tu mimi niwataje ni wa kwanza na mimi nitaishia hapo hapo. Sasa wenyewe Ziiki kama kampuni
Ndio.
imetoa ufafanuzi
Kuhusu
kuhusu nani?
share.
Bigi. Unataka kuhusu nini? Bigi. Bigi vipi?
Kuna nini?
Na bana.
Anasema Biggie anapiga kama hivyo, anapiga sana hela. Huwezi kumkimbia. Kama ni hivyo wewe Biggie huwezi kumkimbia yani.
Kwa lakini
Kama wewe unajifanya unakimbia kwenye TV, unajifanya unakimbia kwenye radio, utakutana naye kwenye mtandao.
kama ni hivyo.
Utaki mtandao, utakutana naye kwenye hizo Madili yako ya nyimbo, kusambaza nyimbo, kumbe naye yumo.
Kwa nini
Ina maana Big naye ana mkono mrefu sasa.
Bigi ni mpana eh?
Big mpana. Unaweza ukapita sehemu usijue, alafu ukashangaa kumbe hata Times Big ana share. Sababu Big ni mpenzi sana wa kusikiza Radio Times. Utashangaa kumbe Big ana share.
Nasikia Big anatusikiliza sana. Big.
Big anatusikiliza sana, unashangaa kwamba unaitukana ile kampuni ya kule kwa mbele ya JR, kumbe Big boss wake.
Wewe,
Unashangaa siku mbili nyimbo yako inakatwa.
Kweli shafikia hapo, mshakuwa mna mashaka kiasi hicho? Yaani kwamba yani mimi ndo maana siingii kwenye hilo kundi.
Shauri yako.
Hebu tuwasikilize Ziiki Media.
Na naomba mnisikilize kwa makini.
Ndio.
Ndio.
Ndio dada.
Diamond Platnumz hana shares zozote kwenye kampuni ya Ziiki. Mmenipata? Nitarudia. Diamond Platnumz hana shares zozote kwenye kampuni ya Ziiki. So naomba after today hiyo isiwe kwenye conversation because hana shares kwenye kampuni. Nimesema kampuni yetu kuna founder anaitwa Arun Nagar, yeye ndio founder, yeye ndio CEO wa kampuni yetu, na investment imefanyiwa na Warner Music, na ni Warner Music Global, so wao ndio pia wako na shares kwenye Ziiki, lakini Diamond ni msanii yenye ako chini ya Ziiki. So upande wa Diamond, Diamond akianza career yake alianza na Ziiki. So Ziiki ndio ilikuwa inamsaidia kusambaza muziki wake alipoanza na hizo vitu vingine. So tumekuwa na hiyo uhusiano na Diamond kutoka tangu alianza career yake kwenye industry. So labda ndio watu wanasema huyu ako na share Ziiki, lakini hana share Ziiki. Alafu upande wa Harmonize akilalamika kuhusu WCB, Ziiki tunaiba mapato yake, lakini upande wangu mi naweza uliza Harmonize, na pia nishamuuliza, umesema tumeiba pesa zako, hiyo evidence ya kusema tumeiba pesa zako ipo wapi? Because kwenye Ziiki kazi za Wasafi, kazi za Konde Gang, kazi za Kings Music, hakuna mwenye anafanya kazi kampuni anasambaza taarifa za kazi wasanii wengine kwenye lebo lingine. Na hiyo tumeifanya sisi kama, kiacha nianzie hapa, kumbuka kwamba akiwa chini ya WCB, Ziiki ilikuwa inafanya distribution, ilikuwa inafanya distribution ya kazi, na pia bado sasa hivi tunafanya distribution ya kazi. Tulisign mkataba na WCB ilikuwa mwaka wa 2021. Alikuwa kwenye hiyo label before that, so alikuwa anasema tulikuwa tunamwibia mapato kutoka miaka 7 iliyopita. Miaka 7 iliyopita hakuwa chini ya Ziiki, alikuwa chini ya label. So shida yake ilikuwa shida na kati yake na label. Ndio maana tukashangaa tukiona kwenye mtandao anaenda kututaja, pia tukamuuliza unatutaja, lakini hatukuwa tunafanya kazi before utoke hiyo label. Tumeanza kufanya kazi nawe ukiwa umekuja chini ya Ziiki. So upande wake sijui mbona alienda kwenye mtandao kulalamika tunamwibia. Hatujawahi muibia. Nikasema tuna system, kuna reports, tunafanya kazi na watu wake wote, Chopa, Amigo, Sam, watu wote wa Konde Gang tunafanya kazi nao, tuna urafiki nao. So wakiwa na changamoto yoyote, tumefungua hiyo mlango tukawaambia ukiwa na changamoto yoyote ukuje kwetu, tutakusaidia, tutakujibu. Lakini alichukua hiyo nafasi ya kuenda kwenye mtandao. Upande wetu hatuwezi kumstopisha, tumwambie no, usiende kwa mtandao. Hiyo ndio avenue yenye alichukua. Lakini sasa tutasubiri COSOTA na BASATA tumewatumia kila kitu yenye tulikuwa tunahitaji tuwatumie, na sasa kesi iko nao.
Kesi iko BASATA kaka.
Kesi iko basi. Mimi nilikuwa nataka niongee kitu kabla ya kuendelea hapo.
Ndio.
Mimi njoo unaniona vizuri. Nataka nipige magoti kabisa. Na hii baadaye ionekane. Na hii baadaye itaonekana kwenye page za Times FM.
Ndio.
Napiga magoti.
Nini ni kisa ndugu yangu? Nini bwana?
Mimi kama head DJs, head wa ma DJ Times FM.
Ndio. Asante.
Mbele ya Maisha Remix.
Ndio.
Mbele yenu ninawaomba BASATA kwa mikono miwili nimekunja, muandae kamati au timu ambayo itaweza kuwaelimisha wasanii kuhusu kazi zao za muziki.
Ndio. Ndio.
Tumechoka habari ya kuibiwa.
Ndio.
Na nyie ndugu wasanii, msikurupuke.
Ndio.
Mziki ni biashara. Badilika kutoka kule kwa zamani kwamba unatoa ngoma ufurahi na rafiki zako na wapenzi zako au upate mapugi. Sasa hivi mziki ni biashara.
Ndio.
Kuwa makini na mziki wako. Hatutaki mabaraa.
Tumechoka.
Tumechoka, tumemaliza. Au mimi nimuite shangazi nilie mbele ya shangazi hapa?
Usilia shangazi mwache, magoti yanatosha. Ya magoti uliopiga hataenda bure.
Hiyo story sitaki tena kusikia story, inanikera.
Watu wana kesi kwa BASATA. BASATA watafanya mangapi sasa?
Basi sasa watafanya hii.
BASATA wanachanganyikiwa.
Mziki ni wa kwako. BASATA sawa ni walezi wetu na ni watu ambao wana maana sana kwetu. Lakini sasa utaelemewa.
BASATA wanaelemewa. Hapa tu wanasheria wako wapi wanasheria? Mpaka tunaenda BASATA, tunaingiaje mikataba wanasheria?
Wako wapi? Msanii mbona kwenye kesi zako unasemaga mimi na mwanasheria wangu?
How come kwenye maokoto tuna saini bila?
Mnakimbilia BASATA. We usomi?
Mpe mwanasheria angalie.
Au watu wewe una hata ndugu ambao wamesoma soma kidogo.
Hawakosekani kwenye ukoo.
Sasa sukakurupuka, ngoma imeiti, ukakurupuka. Baadaye unataka tena hela ya nini? Subiri wakupige.
Yeah?
Subiri wakupigie.
Msabato piga goti bwana. Uombe radhi, uombe radhi wanangu bwana.
Subiri wampige kwa sababu anatakiwa kujifunza. Utaibua mpaka lini?
Dogi Master, ile issue ya Dogi Master, lakini Dogi Master tusikilize kilichozungumzwa. Kwa sababu Dogi Master yeye katoka zama za giza.
Cha Mb Dogg au?
So hawa wa digitali,
Zama za giza, lakini pia walichelewa.
Dogi Master amini miujiza mchumba 2003 kaka. Miaka 20. Tusikilize kesi yake bwana.
Leta hiyo malalamiko, ilikuwa 2020, tukamwambia
Mb Dogg vipi?
Mkamwambia nini dada ya Dogi Master? We need Dogi Master here. Dogi Master, Dogi who Master.
Dada.
Dada anakimbia. Mkamwambia hey!
We dada.
Leo.
Mbona dada kama anakimbia kimbia?
MB Dogg akileta hiyo malalamiko, ilikuwa 2020, tukamwambia hii ndio tumeona makosa ilikuwa kwenye system,
System tena jamani. Mimi ndo mambo nisoyataka haya Msabato haya.
Elimu hiyo, elimu.
Tunaanza
Elimu. Elimu.
Mambo ya teknolojia.
Elimu hiyo.
Hapana bwana. Mbona Baba Levo namsikia? Namtaka dada. Tena kuhusu
Kuhusu Dogi Master. Basi hilo swala kama limeibuka,
ilikuwa 2020, tukamwambia hii ndio tumeona makosa ilikuwa kwenye system yetu, hii content yako iliweka kwenye platform tofauti ukiwa unahamishwa kutoka Digispice kuja Ziiki, lakini tumeishusha na hii ndio mapato yenye imetoka. Tunaweza kukulipa, ututumie bank account details zako ndio tukulipe. Hakuzituma, alikataa kuzituma.
Sasa azitume vipi wakati mshaingia kwenye mtego?
Hakuzituma, alikataa kuzituma, ndio akaanza
yaani atumetume vipi?
kulalamika huu mwaka tena. Na venye tu nilisema mwanzoni,
Mbona dada hapa anastaki? Msabato.
Yaani kwamba atume detail vipi?
Pale kwa Harmonize tulikuwa sawa pale.
Mbona huko kama anastaki staki? Dada.
Hapa kidogo pazito hapa Dogi Master kakata mchuzi.
Kakataa mchuzi, staki staki.
Si twendeni kwanza BASATA.
Unajua ile amenikumbusha kipindi fulani hivi cha mbali sana. Washikaji zetu walifanya vizuri sana, magwiji wa comedy.
Pembe na Senga.
Ndio.
Wakati walikuwa wanadaiana.
Ndio.
Alafu wakaenda kulipana baa.
Eh?
Wakaenda kulipana baa. Hawa ni Pembe na Bambo.
Eh.
Sasa wamefika baka baa, Pembe anataka kumlipa Bambo hiyo pesa muda mwingi.
Eh.
Baadaye wamekuja majambazi.
Ndio.
Wamevamia.
Ndio.
Ndio Pembe atakarudisha hiyo hela kwa Bambo. Unajua anasemaje Bambo? Ah, sitaki, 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 sitaki. Kwa kipewa tu wataichukua.
Hapa akishachukua amdai mwanae yani.
Kwa hiyo na vidogo twende kwenye makao makuu BASATA.
Eh.
Labda mpunga lakini tutakuwa mwingi zaidi.
Ah, yani unajua hii ndio tunasema umeingia kichwa mchunga. Oye, mnasema umeakanyaga.
Umeatimba.
Hiyo shida, yani kinachotakiwa kujulikana kwa Mb Dogg, hiyo shida hiyo ya kwenye kushifti kazi zangu ikaingia kwenu. Na msichukue hatua mpaka nimesema ni shida gani.
Kwani hao Ziiki Media ni wabongo?
Huyu dada ni Mkenya lakini bongo hapo.
Nimesikia refu zake ni Mkenya.
Hem, tumsikilize.
Malalamiko ilikuwa 2020, tukamwambia hii ndio tumeona makosa ilikuwa kwenye system yetu, hii content yako iliweka kwenye platform tofauti ukiwa unahamishwa kutoka DigiSpice kuja Ziiki, lakini tumeishusha na hii ndio mapato yenye imetoka. Tunaweza kukulipa, ututumie bank account details zako ndio tukulipe. Hakuzituma, alikataa kuzituma, ndio akaanza kulalamika huu mwaka tena. Na venye tu nilisema mwanzoni, hatuwezi lipa msanii yoyote at all, hatuwezi lipa msanii yoyote kama hajatia saini kwenye legal document. So kama si msanii yenye ako chini yetu alikuwa novated kutoka DigiSpice, anahitaji kusign novation agreement. Kama ni msanii wetu anahitaji kusaini, tia saini kwenye invoice. Lakini pia tumeona hii issue ya wasanii na DigiSpice na Ziiki wakienda kulalamika kuhusu kazi zao, pia tumeiona, na because nimesema kuna content nyingi, lakini tushaanza process ya kuenda kuifilter. Ndio maana nikasema tukipata kuna msanii bado ako kwenye system, ndio tunazungumza na COSOTA, tunaambia hii ndio issue yenye inatokea. MB Dogg akachukua hiyo nafasi ya kwenda kwenye mtandao. Kuna wasanii wengi wanatumia hiyo njia ya kwenda kwenye watu kama COSOTA, BASATA, ndio tuwasiliane, tumalizane na kazi. Kwa upande wetu hatuna ubaya na msanii yoyote hapa Tanzania, hapa Afrika, duniani, hatuna mabaya upande wetu.
Kipindi kile tuna download nyimbo Ziiki miaka kama 10 nyuma hivi. Ni nani aliruhusu zile ngoma zikae pale? Dada. MB Dogg kachomoka kwa sababu anajua mimi nipo kitambo hapo.
Umesikia alichokuambia? Hawatamlipa mtu yeyote kama hajatia saini.
Ndio maana mimi nasema hapo kwa MB Dogg ndo pazuri.
Hivi ile Ziiki ilikuwa ni kama blog ambayo kwa nyimbo zinawekwa kule. Sasa wale walikuwa wanapiga hela wao wale.
Eh? Sasa wale hawahusiani na Ziiki sasa hivi.
Hapo
Sio kama tu wamejiupdate.
Au ndio wao wao.
Mie tena.
Sema kama ni bigi kaya kanyaga.
Eh?
Kwa
Sasa Matonya hajasema kitu hapo.
sababu wasanii wote wale wa zamani wale.
Matonya mbili nakwambia.
Waenda kuifilisi Ziki.
Kwanza akija Matonya yuko hapa.
Waenda kuifilisi Ziiki. Nakwambia. Wataamka wote. Pao kina Bushoke huko.
Bushoke. Kenye Bushoke nani?
Watu wameiti.
Watu wamehiti.
Mangoma makali. Mpaka leo yapo unajua pale.
Zingatia maokoto. Hiyo ndo hashtag mjini.
Basi BASATA wajiandae wana shughuli.
Eh?
Yeah.
Hawatoka huko na wageni pale.
Wageni ni wengi. Alafu mtiti unaona kama mdogo huu. Upe nafasi, utaona mtiti unavyoendelea.
Eh?
Mtiti mkubwa, mshaona.
Ni pazito eh?
Pazito.
Mabaga fresh tunataabika.
Kida Das Baba, Das Nunda huko.
Das Nundas kaka.
Oya.
Eh? Mchongo hujarudi kiumeni.
Yule Punjabi yule kama ni Mwindi yule ataumia.
Mchongo hujarudi kiumeni.
Sasa
Temeke. Bora Temeke, East Coast sasa wakisema nao wanataka. Wanampaka mawaziri sasa hivi. Bana zilifikaje?
kwa swala la Nasibu hapo limekataliwa.
Hayupo.
Kaipangua.
Kwanza kwa hali hii tumtoe. Mimi nishaweza kuona hapa pana sekeseke zito linakwenda kutokea.
Hapo sekeseke ni zito sana. Kila mtu ataamka hapo. Kila mtu anataka okoto lake.
Eh?
Kila mtu anataka okoto lake.
Yaani kama kuna dua za kuombwa sasa hivi na wahusika, Mungu tujalie wasije wengi.
Ishaenda, unajua sisi tunasikilizwa.
Wasanii wanasikiliza hapa.
Kwa wewe unasema tunawashtua
Ndugu na jamaa wanasikiliza.
kwamba ni vipi sasa eh?
Kuna wazazi ambao wali bless watoto wao waende tu wakafanya mziki alafu wakurudi na kitu. Wanasikiliza. Hapa sasa kakoteni sasa hiyo hela yetu tumalizie kibanda.
Eh?
Kakoteni hii hela Ziiki tumalizie vibanda.
Tumalizie kibanda. Sasa hapa ndo utakapojua sheria.
Ndio hapa hapa kokota.
Eh?
Ushaona mzazi akufungia kibwebwe wewe? Akuachi.
Wewe ulimzaa huyu?
Wazazi watashinda BASATA pale.
Wewe ulimzaa huyu? Ulienda nyumba.
Bado kuna wazazi wa marehemu, kuna wasanii wengi tumewakosa hapa katikati. Tutaenda kufunga vikibwebwe nao. Na msiba utaanza upya pale. Yeah, kumbe sina kalaja, kumbe msanii hela tuko. Shauri zao.
Mimi naomba kwa sasa, naomba dua ile ninayojua mimi ya zamani isiwe hii. Hii ndo dua yangu. Ile ninayojua ya zamani ile isiwe hii.
Kwa huo moto.
Ikiwa hii Tundamani.
Hey.
Eh? Hivi TikTok connection yote na kina Babu Tale.
Watu wengi yote. Wakina Mwana FA, wakina Mwana FA yenyewe tena wako pakubwa.
Mimi ndo siwataji hao.
Ndio wapo pa sehemu pakubwa, kwa hiyo wanashika tu makaratasi tu.
Ndo yani usiwataji hao. Walishai kumpiga mtu B hapa na milioni 200.
Nakumbuka ile.
Tupo. Sasa Mb Dogg wamlipe tu. Wasisubiri asaini yule. Yule.
Hela kaikataa.
Eh?
Mb Dogg kakataa maokoto.
Watafute namna.
Sitaki maokoto.
Tanga si mbali kaka. Waende Manzabei pale.
Sitaki maokoto, twendeni pale. Ilala pale.
Yeah. Tricks.